Naam, tutoke katika kaunti ya Wajir mtazamaji, tuelekee kaunti ya Siaya ambako siku chache kabla rais wa Marekani Barack Obama kuzuru Kenya, ubalozi wa Marekani na kumradhi, huku hayo katika kijiji cha Nyang'oma kumradhi Kogello kule ambacho ndicho kiambo asili cha rais huyo wa Marekani, maandalizi yamenoga mtazamaji, ili kumkaribisha nyumbani mwana wao. Mwanahabari wetu kutoka eneo la Nyanza kule ambaye anajulikana kama Victor Ogale leo aliweza kuzuru shule moja ya msingi ya Seneta Barack Obama ambayo hapo awali ilifahamika kama Nyang'oma Kogello, kushuhudia namna maandalizi hayo yanavyoendelea.
Haya ndiyo yalikuwa madirisha ya shule ya msingi ya Seneta Barack Obama ambayo hapo awali ilitambuliwa kuwa Nyang'oma Kogello. Wanafunzi wa shule hii sasa wametawaliwa kwa tabasamu kuu, kwani mandhari yao ya kusomea imepata sura mpya. Haya yote ni kutokana na kutangazwa kwa ziara ya rais wa Marekani Barack Obama. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hii Manesa Soyudo, wanajiandaa vilivyo ili kumkaribisha Obama atakayezuru Kenya, huku wakitarajia atazuru Kogello aliko nyanyake.
In case we are told he is not coming here, then that will be a new thought. I'm going to think of other things later. But currently we believe he's coming.
Tayari wanafunzi hao wanaanza kuandaa nyimbo, mashairi na densi za kumsifu Obama ambaye wanamuona kuwa kioo cha jamii, ikizingatia kuwa mizizi yake ni kijijini humo.
When you say that I'm the head teacher of Senator Obama, people just look around and say, oh, you are the one. Oh, do you know Mama Sarah? Can you talk to Mama Sarah in person? Can you greet Mama Sarah with your hand? Have you ever seen Miss Obama coming there? Have you ever seen him before? I get so many questions, but I tend to get a lot of respect from various people. Some even fear me. This person is from there.
Msisimko huo wa Obama haupo hapa shuleni tu. Wakaazi wa kijiji hiki aidha wanatarajia kumuona Obama.
Ningependa kumwambia kwamba tungemuomba akikuja, tuko na shule hapa inaitwa Nyang'oma Kogello na secondary Senator Obama. Tungetamani ya tungependa atujengee mpaka university pia.
Kulingana na vile sisi Wakogelo tumekaa vibaya sana. Juu hatuwezi sema tuko mzuri, sababu tunaona barabara iko hapa, maji ilikuwa imekuja, tuone maji, hospitali hakuna madawa.
Akija mi ninaomba Mungu, ama tukikutana naye tunasalimiana kama watoto wetu. Sana sana mi mwanamke ambayo ni mjane, mimi naanza kupenda kumuomba achukue hata mtoto wangu mmoja, hata mtoto mwingine mmoja apeleke ng'ambo.
Barack Obama anatarajiwa nchini mwisho wa wiki ijayo na itakuwa mara ya kwanza kwake kuzuru Kenya tangu awe rais wa Marekani. Sio wakaazi wa kijiji cha Kogello pekee wanaosubiri kuwasili kwake rais wa Marekani Barack Obama, lakini pia eneo hili la Nyanza wanasubiri kumwona rais huyo wa Marekani. Victor Ogale, KTN.